Pambazuko, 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 pambazuko. Ndiyo, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Ni ngurumo ya upako ndani ya kanisa la TAG Sakula Pangani Tanga, Pangani Tanga, Pangani Tanga, Tanga.
Bwana ninakutukuza, Bwana ninakubariki, Bwana
Njoo upokee uponyaji. Walete wote wenye mapepo, magonjwa sugu na wale wenye kusumbuliwa na shida mbalimbali watafunguliwa, watafunguliwa, watafunguliwa. Kimbilio, kimbilio ni nyumbani kwa Bwana. Unasubiri nini? Changamka, changamka, ukutane na mkono wa Mungu kupitia mteule wake Mchungaji Adamu Sulemani Mwangu na watumishi mbalimbali waliopakwa mafuta na Bwana watakuhudumia, watakuhudumia. Hakuna malipo, ni bure, ni bure. Huduma za maombezi zinapatikana ndani ya kanisa la TAG Sakula Pangani Tanga. Matukio yote ya ibada, maombezi, shuhuda na masomo mbalimbali yatakuwa hewani hapa hapa Beroya TV.
Hii Beroya TV, kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndugu watazamaji, napenda kuwasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo popote pale ulipo. Kwa majina yangu Mchungaji Adamu Suleiman Mwangu wa kanisa letu zuri la TAG. Karibuni sana sana katika kipindi chetu cha Kwa Mungu Yote Yanawezekana. Tunapenda kuwakaribisha, karibuni sana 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 popote pale mlipo, Mwanza, Shinyanga, Arusha, Tabora, Singida. Na leo hii nimepokea simu kutoka Zimbabwe. Kupitia chaneli hii na kupitia mafundisho haya tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa, na kupitia maombi haya kwa njia ya mtandao miujiza ambayo Mungu ameifanya ni mingi sana, siwezi nikaielezea kwa yote, ila tu muujiza mmoja ambaye tuliomba mtoto mmoja aliweza kutapika jongoo. Ndugu mtazamaji, na tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa sana sana sana. Na kushukuru wewe ambaye unatufuatilia kwenye chaneli yetu hii ya Beroya TV. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kama kawaida, usiache basi kushare na kucomment na kusubscribe hapo chini, na pia Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuko katika mfululizo wa somo letu kuu ambalo linasema maisha ya mwenye haki, lakini subtitle, kifungu kidogo kutoka kwenye somo kuu, tulikuwa tunatembea kwenye matokeo ya imani ya mwenye haki. Tuliangalia sehemu ya kwanza, tukaona sehemu ya pili, tukaona sehemu ya tatu ambayo tulimalizia kipindi kilichopita. Tuliona matokeo ya mwenye haki. Imani ya mwenye haki inamsababishia mtu kuweza kumtafuta Mungu, kuingia kwenye maombi. Tuliona ya kwamba Musa aliweza kuzungumza na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo, kwa kuwa tuko kwenye mtiririko wa somo letu leo, tuko kwenye mstari wa 7 kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 7. Leo tutakwenda kumwangalia mtu mmoja hapa anayeitwa Nuhu. Hebu basi wakati huu, kabla sijaendelea na neno la Mungu, niweze kumshukuru Mungu, alafu baada ya hapo tutaendelea. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ninakushukuru tena, niko mahali hapa Bwana. Mwangalie mtazamaji huyu, Bwana wa majeshi, Naomba Bwana ukamsikizishe sauti yako, nami pia naomba niwezeshe katika jina la Yesu Kristo, amen. Baada ya kumshukuru Mungu, hebu tuende kusoma andiko neno la Mungu, kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Matokeo ya imani ya mwenye haki, sehemu hii ya 4, tutakwenda kuangalia maisha haya ya Nuhu. Nuhu anatajwa na mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania kwamba aliunda safina, alitengeneza safina, na kitendo hicho akahesabiwa haki kwa imani. Kwa sababu ya imani yake aliyokuwa nayo ya kumwamini Mungu, akatengeneza safina, aliunda safina, aliokoa kizazi chake kwa sababu ya imani yake, na akahesabiwa haki na Mungu kwa sababu ya imani yake. Sasa nakwenda kuangalia matokeo ya imani ya mwenye haki sehemu hii ya 4, kwamba imani ya mwenye haki inaleta matokeo mengine ya kwamba kutii amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, matokeo au imani ya mwenye haki inaleta matokeo ya kutii amri za Mungu, ya kutii amri zake. Kwa nini? Nuhu aliishi kwenye kile kizazi katika ulimwengu ule ambapo wanadamu wengi walimwasi Mungu, walimkosea Mungu. Hebu tusome kidogo pale kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6, tuangalie kidogo jinsi Nuhu alivyoweza kutii amri za Mungu na kutembea kwenye maagizo ya Mungu, hatimaye akafanikiwa kukiokoa kizazi chake. Tuangalie Mwanzo 6, tuanze na ule mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu Wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Mstari wa 15, hivi ndivyo urefu wa safina, mikono 50 upande wake na mikono 30, mikono 300. Hivi ndivyo utakavyoifanya, mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza ukaimalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukatie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaufanyie dari tatu, ya chini na ya pili na ya tatu. Tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya kitu chenye uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nao utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Mungu alipotaka kuihukumu dunia ya wakati ule, wakati mwanadamu amejaa dhuluma, mwanadamu amejaa uovu, Nuhu anahesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa nini? Alitembea pamoja na Mungu, alitii amri za Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kutengeneza safina, safina ni chombo ambacho kilikuwa kinaelea juu ya maji. Anapewa maelekezo atengeneze safina. Safina kilikuwa ni chombo kikubwa sana ambacho kilikuwa kinatumika majini, kinaelea kwenye maji. Mikono 300 urefu si kitu kidogo, ni kazi nzito. Alafu ameambiwa na Mungu atafute mti wa mvinje. Na kumbuka, vyombo vya baharini huwa vinatengenezwa karibu na bahari, lakini maisha aliyokuwa naishi Nuhu kutoka kwenye umbali wa bahari na pale alipokuwa naishi inakadiriwa kama maili 100 hivi. Leo Nuhu anaambiwa atengeneze safina. Kwa hiyo kwanza kutii yale maelekezo ya Mungu ilihitaji uaminifu kutoka kwa Mungu kuliko uwezo aliokuwa nao. Uwezo aliokuwa nao Nuhu ulikuwa ni wa kawaida, lakini anapewa kazi kubwa na Mungu ya mabilioni ya fedha, na hiyo safina ilichukua muda mwingi mpaka Mungu anaihukumu dunia kama miaka 120. Kwa hiyo ilikuwa na gharama, ilihitaji gharama. Nakumbuka Nuhu hakuwa na sapoti yoyote. Kwa sababu gani? Wanadamu wote walijaa dhuluma, walijaa dhambi. Mungu amechukizwa nao, amebaki yeye peke yake. Mungu anampa jukumu zito, anampa kazi nzito. Lakini tunaona ya kwamba kwa kutii amri za Mungu kwa imani, Nuhu alifanikiwa kuitengeneza safina, na alitengeneza kwa vipimo vyote alivyoelekezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kutengeneza safina haikuwa kazi rahisi. Kumbuka alikuwa peke yake, atafute miti, atengeneze safina.
Haikuwa kazi rahisi. Kwa sababu gani? Ilihitaji gharama kubwa. Na kumbuka pia Nuhu alidhihakiwa, alichekwa, na pia walimpinga, kwa sababu wakati anaendelea kutengeneza safina walimdhihaki kwamba mzee Nuhu unafanya nini? Walimkatisha tamaa. Lakini tunajifunza matokeo ya imani ya mwenye haki kwamba inaleta kutii amri za Mungu. Ndio maana katika huu mstari wa 7 pale tuliposoma katika Waebrania anasema kwa imani Nuhu alikiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina, aliitengeneza safina. Kwa hiyo kutengeneza tu safina, hicho ni kitendo cha kutii, ni kitendo cha kutii maelekezo ya Mungu, ni kitendo cha kutii maagizo na maelekezo na amri za Mungu. Kwa hiyo Nuhu alifanya hiyo kazi kwa utii mkubwa sana. Aliifanya hiyo kazi kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ndio maana akahesabiwa haki. Ndio maana leo tunajifunza kichwa kidogo cha somo kinasema imani ya mwenye haki inaleta matokeo ya kutii amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nuhu alitii yale maelekezo ya Mungu, alivumilia, kwa sababu uundwaji wa ile safina ilichukua muda sana. Kwa hiyo mzee wa watu alivumilia, na pia alitembea na Mungu na kuisikiliza sauti yake, na pia alimcha Mungu wakati wengine wameharibika na kuoza sana katika dunia ya wakati ule, ambayo Mungu anasema najuta kumuumba mwanadamu, na Mungu anagairi, anataka aifute dunia kwa maji kwa sababu wanadamu wamejaa maovu. Kile kipindi Nuhu alibaki peke yake kuendelea kumcha Mungu. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, na pia alidumu kuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na ile kazi ambayo Mungu alimpa Nuhu alibaki kuwa mwaminifu. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nataka niseme nini, ndugu msikilizaji? Kupitia maisha ya Nuhu ya kutii amri za Mungu, hii inatufundisha nini? Imani sahihi ambayo mwanadamu anatakiwa nayo ni ile imani ambayo inaleta matokeo, inampelekea huyo mwanadamu kutembea kwenye sheria za Mungu, kuziishi amri za Mungu, kuzitii amri za Mungu. Ndio maana Nuhu alifanikiwa. Kwa hiyo mwandishi wa Waebrania anachukua mfano wa Nuhu kwamba kitendo kile cha kuvumilia, kitendo kile cha kutii, kutengeneza safina kwa gharama kubwa, kwa muda mrefu, kwa dhihaka, kwa kuchukiwa, kwa kupingwa, aliendelea kuwa mwaminifu Na aliendelea kudumu kuwa mwaminifu. Nataka niseme nini? Kama wewe ndugu msikilizaji au mtazamaji,
Nirudie tena.
kama wewe ndugu mtazamaji unasema una imani na hiyo imani haikusaidii kutii amri za Mungu, hiyo sio imani sahihi. Narudia tena, mwanadamu yeyote anaishi katika dunia hii sasa ambaye anaweza akasema nina imani, lakini hiyo imani haimsaidii kuzitii amri za Mungu, imani hiyo sio sahihi mbele za Mungu. Kwa nini? Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana naye anajaribu kuweza kuandika hapa, anaonyesha imani sahihi kwamba inamsaidia mtu kuzishika sheria za Mungu. Anasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Unaona, Yohana anajaribu kuweza kuonyesha imani sahihi inampa kuona huyo mwanadamu anayesema ana imani kwamba azione sheria za Mungu kwamba si nzito, kwamba ni jambo rahisi. Je, wewe unazishinda? Je, wewe amri za Mungu unazionaje? Wengine wanaona amri za Mungu ni nzito. Kwa nini? Hata leo wako wanadamu wanasema hawezi, sio rahisi mwanadamu kuokoka duniani. Sasa kama wewe unasema sio rahisi mwanadamu kuokoka duniani, iko wapi imani yako sasa? Maana Biblia inasema katika Zaburi, watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Wako watu walioishi maisha matakatifu, waliozishika sheria za Mungu na kutembea katika njia za Mungu, walihesabiwa haki. Imani yao ilikuwa na matokeo. Imani yako sasa, je, inakupa uwezo wa kushinda dhambi?
Maana sheria za Mungu, moja ya sheria za Mungu, asiseme uongo, asilitaje jina la Bwana Mungu wake bure. Lakini leo hii mtu anasema nina imani, na watu wengi, maelfu na mamilioni ya wanadamu wanaingia kwenye nyumba za ibada, wanasema wanamwabudu Mungu, lakini wakitoka kwenye nyumba za ibada, kama ni sigara wanavuta, kama ni pombe wanakunywa, kama ni zinaa wanazini, kama ni wizi wanaiba, kama ni mauaji wanaua. Iko wapi imani yako iliyo sahihi? Kama imani yako hiyo haijakuwezesha kushinda dhambi, haijakusaidia kuzishika sheria za Mungu, imani yako hiyo sio sahihi. Tunaweka alama ya ulizo kubwa sana. Hiyo imani ni imani ya namna gani? Yohana anasema amri za Mungu si nzito, si nzito kwa wale ambao imani yao ni sahihi. Halafu anasema wataushinda ulimwengu. Ina maana ulimwengu umejaa vishawishi vya dhambi, ulimwengu umeoza, ulimwengu umeharibika, lakini imani sahihi inaleta matokeo ya kushinda ulimwengu, ya kuzishika sheria za Mungu. Iko wapi imani yako hiyo sahihi? Wengine ni wachawi kabisa. Mtu ni mchawi kabisa, yani agent wa shetani, chombo cha shetani. Na ukimwangalia kabisa kwa nje ni kama vile ni mwabudu Mungu, ni kama vile ana imani, lakini ni imani feki. Huwezi kusema nina imani sahihi ukawa mchawi kupindukia, ukawa unatumiwa na shetani. Huwezi ukasema nina imani sahihi unavunja ndoa za watu, unapiga watu, unadhulumu watu, unawakandamiza watu kwenye haki, unawanyanyasa watu kwenye uongozi wako. Hiyo sio imani sahihi. Imani sahihi na imani ya kweli inaleta matokeo ya huyo mtu kuzitii sheria za Mungu, kama vile Nuhu alivyohesabiwa haki kwa imani, alivyozitii sheria za Bwana, alipoambiwa tengeneza safina kwa gharama kubwa, akatengeneza safina, na alichukua muda mrefu, alivumilia, aliishi katikati ya kizazi ambacho kimeharibika, kimeoza, mpaka Mungu anaamua kukifuta kila kizazi kwa maji. Nuhu peke yake na familia yake walifanikiwa kuishi na kuzitii amri za Mungu. Imani sahihi inaleta matokeo ya mwanadamu kutembea kwenye njia za Mungu, kuisikiliza sauti ya Bwana, kutii sauti ya Mungu, kutii maelekezo ya Mungu. Leo watu wanasema nina imani, lakini hawajui Mungu anaongeaje, hawajui kuitii sauti ya Mungu, hawajui kutii, hawako tayari kutii maelekezo ya Mungu. Mungu anasema acha pombe, acha zinaa, acha maovu, lakini bado tu unaendelea kufanya. Iko wapi imani yako? Nikualike ndugu mtazamaji, okoka. Ndio maana tunatangaza habari njema, habari za kuokoka, habari za kubadilika, habari za kuwa na imani sahihi mbele za Mungu, ambazo zitakujenga, zitakufufua kutoka kwenye wafu Na kukufanya kuwa hai. Amua kuokoka leo. Amua kujiunga na kundi la watu wanao ambao wana imani sahihi ya kuzitii amri za Mungu. Wengine wanadiriki kabisa kusema bwana, walokole waongo bwana. Yaani mtu asifanye dhambi hata kidogo kabisa. Ni wewe ulioshindwa. Lakini mzee Nuhu ni kati ya watu waliofanikiwa, pamoja na watakatifu wengine ni watu waliofanikiwa. Haleluya! Kwa hiyo kupitia somo hili napenda nikutie moyo, bado iko nafasi, bado iko nafasi. Usiishi kwa kufuata mkumbo wa wengi. Nuhu alikataa kabisa hayo maisha. Wengi waliharibika, lakini yeye alijikana tu peke yake. Sijui kasema bwana, kwa sababu wenye haki ni wachache, watu waliookoka ni wachache, ni vigumu kuokoka. Hapana, Mungu haangalii cha wingi wala uchache. Ndio maana Mungu anachoangalia ni mtu kuwa na imani sahihi. Ndio maana wakati dunia imeharibika, alipendezwa na maisha ya Nuhu, akamwambia Nuhu, wewe ndio uliyepata neema machoni pangu, nitafanya agano na kizazi chako, nitafanya agano na wewe. Mungu anashughulika na maisha ya mtu mmoja mmoja, anajali maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wewe binafsi amua kujitenga na dhambi, amua kuishi maisha ya kutii amri za Mungu, utafanikiwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana kupitia somo hili. Kama utakuwa na swali lolote, tutakupa maelekezo. Namba zetu zinapita hapo chini, unaweza kutupigia. Kama nilivyokuambia kwamba tunashughulika pia na maombezi, kwamba ni mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda katika maombezi haya. Katika maelezo yangu nimetangulia kusema ya kwamba nina ushuhuda wa mtoto mmoja ambaye tulimwombea kwenye maombi. Tulifanya maombi kwa njia ya mtandao, aliweza kutapika jongoo. Kwa hiyo kama una shida yoyote, wewe amini tu kwamba Mungu anaweza akakusaidia pale ulipo. Basi wakati huu kama uko tayari kuokoka, niweze kukuongoza sala ya toba, na baada ya hapo tafuta kanisa la watu waliookoka, watakusaidia katika maisha ya kwenda mbinguni, na uepuke kabisa maisha ya kutokuzitii amri za Mungu. Amua kuwa mwenye imani sahihi, ambayo hiyo imani ina matokeo ya kutii amri za Mungu, kama tulivyoona Nuhu alivyotii sheria za Mungu, kwa sababu ya imani yake akahesabiwa haki mbele za Bwana. Mungu akubariki sana. Weka mkono wako moyoni, nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, naomba unirehemu katika jina la Yesu, amen. Basi sasa, kama una shida yoyote, weka mkono mahali hapo na kwenda kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakupa sifa, ninakutukuza. Tazame huyu ndugu mtazamaji, ninamuweka mbele za uso wako Bwana. Tatizo lolote alilonalo, na kwenda kualika nguvu ya Mungu. Bwana wa majeshi, nyosha mkono wako sasa ukaguse hitaji lake sasa. Kama shida yake, kama tatizo lake, kama ugonjwa wake limesababishwa na shetani, Limesababishwa na jini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru nguvu ya Mungu, ninaamuru hiyo roho ya shetani iweze kutoka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kuanzia sasa, pokea uponyaji kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninamhamisha huyu mtu katika ulimwengu wa mwili, ninamuingiza katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moto wako ukawake, ukateketeze roho za adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vizuizi vyovyote vya shetani kwenye maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye masomo yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zilizotumwa, roho za migogoro kwenye ndoa, roho za mafarakano, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mafarakano kwenye familia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninateketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea hitaji lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru Bwana. Amen. Mahali popote ulipo, kama uko ndani ya nchi au nje ya nchi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hii na tunaweza tukakusaidia zaidi. Mungu wetu hazuiliwi na umbali. Tunaamini ya kwamba Mungu yuko kila mahali. Kwa hiyo haijalishi mimi sijakuwekea mkono ya kwamba niwe karibu na wewe, lakini ninamwamini Mungu ambaye ni mkubwa sana, ambaye ni mkuu sana. Popote pale ulipo anaweza kukugusa. Kwa hiyo unaweza kutupigia simu na pia tunaweza tukakufanyia maombi hapo ulipo na Mungu anaweza kukusaidia. Nikualike tena uweze kucomment, uweze kushare na kusubscribe. Kwa wewe ambao uko jirani na maeneo ambapo tulipo hapa Sakura, yako maeneo ya karibu, maeneo ya Sange, Mkwaja, Mkaramo, Mikinguni, Kambona, Mafreta, Kipumbwi, Pangani, Boza, Kimanga kule, Kigurusimba. Kwa wale ambao mko karibu na maeneo haya, kanisa letu la TAG liko hapa Sakura karibu na nyumba ya Dr. Malisa. Unaweza pia ukasafiri ukamleta mgonjwa au mtu yeyote mwenye tatizo, na tunaweza tukamfanyia huduma kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Hii ni Beroya TV, kwa Mungu yote yanawezekana.